Hii ndio video moja nataka kuongea mwisho kuhusu hao watu wawili, Racheal Otuoma na Otuoma, kwa wale ambao wanachokoza. Kwa umejua umetukana hao watu, kwa umejua umeongea juu ya hao watu baya, omba Mungu usitukutane, omba Mungu usitukane. Mlima ndio yakutani, lakini binadamu wanakutana. Kwa umejua umetukana Racheal, umeongea vibaya juu yake na Otuoma, omba Mungu mimi na wewe usitukane, usitukutane mahali popote, kwa sababu tukikutana mahali popote itakuwa worst. You will regret in your life. Hiyo ni point number one. Point number two, wale ambao wanasema Otuoma should take care watoto wake, wale wanasema Otuoma should take care watoto wake, fanyeni hivi. Otuoma unamuona pale amekaa, unamuona huyu mama amesimama kando, ndio anamlea, ndio anamlisha, ndio anamuosha, ndio anafanya kila kitu. Na hiyo pesa si anafanya kwa kazi anafanya, hiyo pesa anafanya kwa goodwill, hiyo pesa anapata kwa Samaritan, hiyo pesa anapata kwa wale ambao wako na heart mzuri. So wewe unataka Otuoma alee mtoto wake, si wewe uko na watu mzuri, unajali mtoto wa Otuoma, wewe uko na roho mzuri, unajali ya mtoto Otuoma. Sasa wewe chukua hiyo part ya watoto wake. Wale ambao wanataka Otuoma alee mtoto wake, na Otuoma hana kazi, pesa anapata hapa ni goodwills, good wisher. Pesa anapata hapa ni ma good Samaritan, pesa anapata hapa ni gifter. So wewe uko na good heart, unajali watoto Otuoma, chukua hiyo part ya kulea watoto Otuoma, chukua hiyo part ya kufundisha watoto Otuoma. Hiyo ni point number 2. Point number 3, hakuna siku, hakuna time, hakuna wakati mvua iwake, jua iwake, radi, baridi, joto, hakuna siku Racheal atalea mtoto ya mama mwingine na huyo mama hako life kama Racheal bila ako life. Hakuna siku Racheal atalea mtoto ya mama mwingine ambaye alishaenda akaolewa na bwana mwingine. Hakuna siku Racheal atalea mtoto amezaliwa nje ya ndoa, mtoto ya haramu, mtoto ya come and stay, mtoto ya mpango wa kando. Hakuna siku Racheal atalipa school fees kwa mtoto ya mpango wa kando, mtoto ya come and stay, mtoto ya haramu, mtoto amelelewa, mtoto amezaliwa nje ya ndoa. Hakuna siku Racheal atalea Otuoma tena alee mtoto wake, haiwezekani. Wale ambayo, hiyo ni point number 3. Point number 4, wale ambayo anapea Racheal pesa ndio anawekea Racheal command, wacheni hizo pesa, baki na hiyo pesa. Hizo pesa mnapea Racheal, unammadharau, peni watoto wake asome. Watoto wa nani? Otuoma. Hizo pesa unapea Racheal ambao unaongea vibaya, hizo pesa chukueni, upee watoto Otuoma wasome. Hakuna siku mama wa kambo anachukua jukumu ya watoto wa ule mama yuko hai. Kama mama yao watoto walikuwa wamekufa, Racheal angechukua hiyo kazi, lakini mama yao yuko hai, anachukua kama nani? Mama ya Otuoma yuko hai, apelekee mama ya Otuoma watoto. Ndugu ya Otuoma yuko hai, apelekee ndugu ya Otuoma watoto. Sisi Otuoma yuko hai, apelekee sisi Otuoma watoto. Hakuna vile Racheal halei Otuoma, halei watoto Otuoma, halei bibi ya Otuoma wengine. Ulisikia wapi? Peter Kioi, wacha hiyo jinga. Mwakio, wacha hiyo jinga.
Na wale ambao wanasupport hiyo, wacheni hiyo jinga, haiwezekani. Hii ndio point naweka ya mwisho kuongea juu ya hawa kwa hii story imetokea. Wacheni upuzi, wacheni ujinga, wacheni ufala, wacheni kila kitu. Wale ambao wanaona sana watoto Otuoma wanateseka, chukueni hiyo jukumu, lea hawa watoto. Na hawa wanawake wanadai walizaa na Otuoma, si wameolewa? Huyu mtu alimuoa, alioa yeye peke yake, alioa yeye na watoto? Wewe sasa ukiamua kwenda kukua bibi ya mtu na uko na mtoto na huku kwa umeolewa, huyo mtu atakupenda wewe peke yako, atakupenda wewe paka na mtoto? Atachukua jukumu yako peke yako, atachukua jukumu mpaka watoto? Wacheni kubebana fala hapa, wacheni kubebana fala hapa. Video ya next na week nataka kuongea juu ya mtoto sasa.